Uko hivyo pande za Kitale, Trans Nzoia ni kungori mazee. Amini usiamini, Governor George Natembeya keja yake imekuwa raided na watu wa EACC. Na unajua mazee, ukiona watu wa EACC unajuanga tu governor hajafanya kitu ingine. Governor amekula pesa, governor amekula mali ya umma. Saizi vile tunabonga uko hivyo pande ya Kitale, nje ya keja Natembeya jo kumejaa tension. Amini usiamini, anti-riot police wako hapo hivyo na wamejihami jo, wanajipanga kupambana na residents wenye wamekuja kusumbua. Juu pia residents wamekuja kusema aje, hakuna mahali penye governor Natembeya mazee tutakubali sisi aingie ingie. Ukiuliza residents kama Natembeya amekula pesa, watasema hajakula pesa. Residents wa hiyo mtaa mazee wanasema that ile kitu inafanya Natembeya akujiwe ni kwa sababu amekuanga jamaa mvocal, amekuanga anaambianga gava ni ukweli hakuna kitu inafanya. Amekuwa anaambia gava university funding model haifanyi kazi, ikikuja ni SHA haifanyi kazi, ikikam ni kwa systems zote hii Kenya hazifanyi kazi. In fact kwanza Natembeya si mara moja ama mbili amechapanisha amri jeshi, ingawaje Natembeya mwenyewe hajasema anaweza vie for presidency, ameonyesha kabisa that hiyo kiti yenye presidency yenye William Ruto ako nayo hakuna kitu kabisa yenye anafanya nayo. Na sasa ujue mazemba kama nguri za Natembeya vile ni kibao huko tu pande ya Trans Nzoia kwenye yeye ndio bosi huko hivyo mazee. Ukiangalia vizuri Chesang seneta wake awaelewanangi. Siyoi huyo ni women rep aitwa Lilian Siyoi, si ndio? Huyo ni women rep wa pande ya Trans Nzoia, bado kuna vile mazee hawaelewanangi vizuri na George Natembeya. Sasa unacheki shida ya politics inakuanga hawezi jua huyu bazenga huyu Natembeya George ni politics zinampiga ama indeed ni ukweli ameingia ingia na maganji za wasee hapa hivi. Kwa kuingia ingia na maganji za wasee na kukula mali ya umma, haifai kukuwa ni Natembeya peke yake anashikwa. If kulingana mimi, kama Natembeya ingekuwa amekula maganji za umma, si basi wangeshika magavana wakianza na Sakaja, juu Sakaja na sijui mbona hajaenda kuraidiwa, unacheki. So hii utaangalia mazee ujue this is pure politics whatever unaangalia hapa hivi, it's a show of might. Na hapa sasa ni kujaribu kuangalia kama Natembeya atarudisha mkia ndani ama Natembeya bado ataendelea kuzoza aseme mimi na yeye mazee siambiliki mazee itakuwa ni aje. So anyone mazee ako pande ya Kitale ama kama uko hapo hivyo nje unaweza tupaintia the picture vizuri vile kwa ground kuko, lakini so far so good mazee, hivyo ndio vile kuko. Acha tucheki later in the day, niko sure Natembeya ataachilia statement, na pia ma DCI ama ndio EACC kama wako serious na kitu wanafanya si political intimidation, lazima pia wataachilia statement mazee, tujue ni namna gani. Na unajua ukishaanza kuona Natembeya mazee akianza kuambiwa yeye ni mtu mcorrupt, now that hivyo ndio EACC wanasema this calls for impeachment. MCAs wa pande ya Trans Nzoia watakubali kuimpeach huyu mzee ama ni transaction tu zikikubali watakubali kumuimpeach? Trans Nzoia uanga ni mbaya jo.